Mwaka 2005 mtaala wa elimu nchini Tanzania ulihama kutoka katika ufundishaji unaozingatia maarifa kinadharia zaidi kwenda katika ufundishaji unaozingatia umahiri. Mabadiliko haya yalipewa jina la Kiswahili Muhamo wa Ruwaza. Kufikia mwaka 2008, somo kama teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, likaingizwa katika mtaala wa elimu.
Somo walimu wamelikuta mashuleni, lakini kwa kiasi kikubwa walimu wengi hatuna ufahamu wa kutosha kulingana na somo la nini la kompyuta. Lakini kutokana na mgawanyo wa majukumu ambao unakutana nayo shuleni, inawezekana kabisa mwalimu ukapewa somo la TEHAMA ufundisha.
Sasa kwa mfano hiki ni kitabu cha darasa la sita TEHAMA. Kuna mada ya kwanza, hii ni programu andishi. Hii programu andishi kwa ujumla ni asilimia kubwa ni inadili katika kompyuta. Sasa mwalimu kama mwalimu utakuta mda kompyuta hamna. Sasa ni itabidi atumie njia mbadala ya kompyuta kumuonyesha kwamba keyboard inafananaje, mouse inafananaje, sawa, eh? Printer inafananaje. Kwa hiyo yule mwanafunzi anapokea tu kinadharia kwa kuona ule mchoro.
Sera ya elimu ya mwaka 2014 inasisitiza matumizi zaidi ya sayansi na teknolojia katika utoaji wa elimu na mafunzo katika ngazi zote. Lakini bado walimu wengi hawana umahiri katika somo lenyewe kabla hata ya kuanza kutumia maarifa yake katika kufundisha masomo mengine.
Yaani nashindwa kuielezea, yani sijui nielezee vipi. Ukakutana na kitu kidogo chenye umbile hili, alafu kina kakamba. Sawa? Ina kamba kwa mbele. Hii ndiyo mouse. Tumeelewana? Ndio.
Hapa ndipo linakuja pendekezo la kuwatumia watu wasio walimu lakini wenye umahiri katika TEHAMA kulingana na kazi zao.
Sina haja ya mimi kama mwalimu kutumia nguvu nyingi kufundisha kitu ambacho nina watu. Nitawapa elimu ya kwanza ya kuelewa zile mbinu na taaluma husika ambazo ni za jumla, lakini nikitaka kwenda katika undani wake natengeneza darasa la nje na mwalika huyo mtaalam, anakuja anaongea na wanafunzi wangu.
Lakini ni kwa nini dhana hii haitumiki katika shule zetu?
Tunakosa best practice, yani hatujaiona ikifanyika. Lakini pia kule anakopelekwa usimpeleke tu mtu, ina maana shule nazo zihamasishwe kwamba hiyo inatokea na akiwezekana aishuhudie hata kama kupitia video.
Mafunzo kazini yatakayotoa kipaumbele kwenye somo la TEHAMA ni pendekezo jingine.
Kwa sababu mara nyingi zimekuwa zikitoka, lakini somo la TEHAMA limekuwa likisahaulika. Kwa hiyo ni pale mwalimu anapoomba ruhusa kwamba nataka kwenda kujiendeleza, wangeweka pia kipaumbele kwamba bwana, tunatoa nafasi kwa walimu watakwenda kujifunza somo la TEHAMA, kwa sababu watakaporudi ni hazina, wataanza kuwatumia hata katika shughuli zao za kimanispaa.
Matokeo bora ya kujifunza yanategemea sana uwekezaji katika umahiri wa mwalimu na kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.